Watu wauone kwa wingi, ili ile ajira mlioitamka bayana izidi kuongezeka. Niseme wazi, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Ninabainisha kwa nafasi yangu, hakika hatutajutia sisi wote kama Watanzania kwa namna bora ambayo nimeishuhudia hivi sasa. Mara ya mwisho nilikuwepo wakati wa uzinduzi wa yale mawio ambayo tulisema hata machweo tutahakikisha kwa uboreshaji. Kongole kubwa sana na wapatia wawekezaji Bakhresa Group kupitia Azam TV, Azam Media, na wale waliobobevu katika kitengo hiki cha upishi, ubobevu mkubwa chini ya Dada Sofia, kuhakikisha ujenzi wa taifa la kesho kupitia tasnia bidhaa iliyo bora, ambayo tunaposema sinema zetu, maana yake tunataka kujenga taifa letu katika mtindo wa nidhamu, utamaduni ambao utatambulisha namna bora ya msisimko wa vijana tokea mwanzo wanapokuwa, namna ya kuhusianisha msisimko wa kazi, ujenzi wa familia, kuthamini kazi, kuwa na uhusianishi wa uchumi mzima katika sio tu swala tunaposema burudani kwa wote, bali ustawi wa jamii kupitia hiki kisimbuzi cha Azam TV ambacho kina ukamilifu kupitia hii menyu iliyopikwa na mabobevu wa masoko wa Azam Media kwa kuunganisha, maana yake mfumo mzima wa maisha tunaweza tukauweka katika falsafa hii ya 1 jumlisha 1, ambayo watu wengi wanaweza wakabaini na kufikiri ni mbili, lakini kiuhalisia katika huu mfumo wa ushirikiano tunasema 1 jumlisha 1 ni sawa na 3. Jumuisho wakati wote linaleta ukubwa wa matokeo, na tunasema ili matokeo yawe makubwa yatategemea sana msisimko wetu tulionao na ushindani wa kujifunza ili kuzalisha kilicho bora katika mtindo wenye maadili yaliyo yanazingatia mazingira tulionayo na utaifa wetu, kwa maana ya uzalendo. Fahari ya Mtanzania kwa hivi sasa ni hiki kisimbuzi cha Azam TV ambacho leo kupitia 1 jumlisha 1 sinema zetu, leo hii tunaondoka kwenye yale tuliyokuwa tunaita mawio, sasa tunaingia na Tufani, Kombolela na Kiki. Dada Sofi, ilikuwaje tunatoka na tatu tunarudi na tatu? Nimetafakari nikashindwa kupata jibu kwa kufuata haya. Tafulani ninayoipata hivi sasa, 3 3 3, maana yake ni nini? Angalia, ili uwe na afya bora ni vizuri sana ukapata milo mitatu. Ushindi ulio bora mzuri katika michezo, mabao mazuri ni ili kinywa chako kiwe na afya na vile vile meno yako yawe na nguvu, ni lazima upige miswaki mara ngapi kwa siku? Kwa wale wenye namna ya imani, wakimwangalia yule wanayemwamini wanamuita Yesu, katika vita vyake, ili alipopata ushindi ilimbidi aanguke mara ngapi? Na hata aliwahi kukanwa yule, alikanwa mara ngapi? Na kabla ya kukanwa, nahisi kulikuwa na jogoo liliwika mara ngapi? Dada Sofi, nini maana ya tatu?
Hongera na kongole kubwa sana kwa hiyo ninayoita 1+1, ambayo kupitia Azam TV mimi niliyebeba dhamana za uwepo, usambazaji, miundombinu ya kwamba kila Mtanzania aweze kupata fursa ya kuangalia hizi sinema zetu. Basi tuna bidhaa aina tano muhimu sana kwa Azam. Zingatia hilo wewe mwanatamthilia, hakikisha tumia peji zako social katika masuala ya kampeni na kuhamasisha. Hakikisha kila mmoja ana kisimbuzi. Na leo ikitoka hapa, kamchukulie kisimbuzi ambacho hii menyu iliyo kamili tunagawa bure. Kisimbuzi cha antena ambacho ili ukawa nacho ukaweza kuona channel ya 106, nenda katika duka lolote lililopo, nenda kwa wakala zaidi ya 200 Tanzania. Lakini katika kisimbuzi cha antena ni mikoa 22 tu tulionayo. Kampeni kubwa management nikiangalia inafanya kampeni kubwa ya kuhakikisha mikoa yote tutaingia na hicho kisimbuzi. Kisimbuzi hiki kinapatikana kupitia buruji sehemu lilipowekwa mpaka ukomo wake ni kilomita 25 au 30 kwa mstari ulionyoka. Kwa hiyo si kila mahali ukiwa na kisimbuzi cha antena utapata mawasiliano ya runinga. Kilicho kizuri katika kisimbuzi hiki, iwe jua, iwe mvua, upepo mkali, kisimbuzi cha antena hakitetereki. Kwa hiyo ukifahamu mikoa iliyopo, ewe mwanatamthilia, mchukulie mjomba wako aliyekusaidia, mchukulie baba yako, mchukulie ndugu yako kama zawadi, ili aongeze thamani katika watu wanaoona wakaongezeka, ili ajira yetu ibaki kuwa imara, ili uchumi wetu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano iliona tunaichangia kwa kuhakikisha kodi tunashiriki. Huo ndio uhuishaji wa uchumi kwa kupitia hizi sanaa, tamthilia na hili niliyowaambia, 1 jumlisha 1 mara nyingi ni 3 katika masuala ya uchumi. Kuna kisimbuzi kinaitwa cha dish, bado kipo, ambacho hicho ni sehemu zote kinapatikana. Asante. Kwa hiyo yoyote atakayehitaji kisimbuzi kile ni muhimu akazingatia nyumba iliyo imara. Lakini ukiwa na mashaka kama kuna antena, kimbilia hicho. Lakini tuna kisimbuzi cha Safiri na Azam TV. Wale wenye mabasi sasa kupitia hii hadhira hivi sasa tunawathibitishia, nendeni msikose kuona Kombolela coming back, kuona Kiki, kuona hii kitu tunaita Tufani, ili watu wakiwa kwenye mabasi na safari zao wasikose maudhui mazuri na kuweza kuendelea kulijenga hili taifa letu. Ukiwa na simu yako janja Azam Max, weka katika simu yako, usikose channel 106. Na ukiwa wewe sehemu nyingine yoyote ile, lakini huna umeme wa gridi ya taifa, unaweza ukanunua TV ya sola. Tunasema ni TV inayotumia umeme jadidifu, ili ukapata maudhui yaliyo kibao kupitia Azam TV, burudani, michezo. Na leo tunazindua hii sinema zetu. Naomba rai tu nimalizie kwa kutoa kwa watu wa tamthilia za sinema, tuendelee kujifunza sana elimu, usikate tamaa, ili kesho naomba tuwe na sinema ambazo zinaweza zikawa kwa watu ambao ni walimu madarasani, kama Waingereza wanasema teaching aids. Nakumbuka moja ya sinema ambayo nilikuwa nikiitumia nilipobahatika kufundishia elimu, debaters. Tutengeneze vitu kama hivyo ambao unaweza ukachukua tamthilia mtu akaenda nayo darasani akaitumia kwa kutoa elimu. Rai kwenu. Lakini zaidi ya hapo tujue lahaja mbalimbali za maeneo. Nimeona hapa katika matamshi kwa upande wa sisi watu wa Azam na wanatamthilia, kuna maneno kama juzi UFM radio, kuna neno linaitwa cheche. Majirani zetu hapa Ndio wabobevu wa mambo ya Kiswahili, lahaja zao. Lile neno linakienda likatumika kule, ni kama linaweza likatoa tafsiri ya neno ambalo itabidi uanze na ashakum, si matusi. Jifunzeni na kuhakikisha kila lahaja inayotumika katika nchi jirani na wengine, lazima mfanye ulinganishi mapema zaidi. Na mwisho kabisa ni waombe, hakikisheni mnatumika katika kukampeni ili watu wengi watumie hii Azam TV, ili watakapotumia uchumi wetu na uchumi wako kwa pamoja. Fahari kuu ya Mtanzania kwa sasa ni kuwa na kisimbuzi cha Azam TV. Nawashukuruni sana, mengi zaidi tutawasiliana tena. Nawashukuruni sana.